Afisa mwandamizi mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Yohana Mwambilija amesema ni muhimu kwa wajasiriamali hususan wenye kipato cha chini kujiunga na mifuko hiyo ili kuondokana na changamoto za kimaisha pindi wanapofikia uzeeni.
Hifadhi scheme maana yake kwamba imelenga kujikita zaidi kwa wafanyabiashara, mama ntilie, kwa maana ya bodaboda na watu wote ambao wanafanya shughuli zao binafsi ili kuweza kuingia kwenye mfuko na kuweza kufaidika na mafao ya NSSF. Kumbuka kwamba kwenye hii sekta isiyo rasmi au kwa mfano tunaposema kwenye hifadhi scheme, watu wanaanza kufanya shughuli zao mapema sana. Kwa hiyo maana yake hata tumejaribu kubadilisha kwamba at least kuanzia miaka 15 mtu anaweza kaanza kuchangia michango yake na anaweza kaenda akachangia mpaka kuzidi hata miaka 60 ile ya kustaafu ya kawaida mpaka hata miaka 70, kutegemea na nguvu yake tu ya kuweza kufanya kazi ili kwamba naye aweze kunufaika kwa maana ya kupata ile pensheni ya kila mwezi.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi wa NSSF Ibrahim Nanga amesema tayari zipo kampeni mbalimbali zinazolenga kuhamasisha wananchi waliojiajiri kujipatia pensheni na manufaa mengine kama ilivyo kwa watumishi wa umma.
Kwa sasa tuna kampeni kubwa ya Star wa Mchezo ambapo wananchi ambao wamejiajiri wenyewe katika sekta mbalimbali ikiwemo uvuvi, ufugaji, kilimo, uchimbaji mdogo, usafirishaji, bodaboda wa maana, bajaji, madereva wa mabasi wana uwezo wa kujichangia wenyewe na wakapata pension kama ambavyo mtu ambaye ameajiriwa anapata. Na kampeni hii tumeita Star wa Mchezo kwa maana tunafahamu jamii sasa imebadilika sana tofauti na jamii ya zamani ambapo wazee ilikuwa ni jukumu la jamii nzima, lakini kwa sasa kutokana na maendeleo ya viwanda na kiuchumi, jamii nyingi sasa zimetoka kwenye utaratibu wa zamani ambapo wazee wanatunzwa na jamii. Kwa sasa mzee unajitunza mwenyewe. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mwananchi kuijenga kesho yako leo ukiwa una nguvu.
Baadhi ya wajasiriamali waliozungumza na kituo hiki wamesema elimu zaidi inahitajika ili jamii iweze kuelewa kwa kina namna mifuko ya hifadhi ya jamii inavyofanya kazi na manufaa yake.
Mifuko ya hifadhi ya jamii kwetu wajasiriamali ni muhimu sana, lakini haijatufikia, hatuna uelewa huo. Serikali itufikie, itupe elimu kuhusu hili swala ili na sisi tujue tunafanyaje fanyeje au inaendaje endaje, mifuko yao inapata mafao gani. Napenda kuishauri serikali itufikie sisi wajasiriamali wadogo wadogo, itupe elimu juu ya mifuko hiyo ya hifadhi ya jamii.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.